Hello, hujambo? Kwa majina naitwa Meshaki Togolani Elieneza, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine. Nachukua Bachelor of Agriculture General. Karibu. Leo hii ningependa tujifunze baadhi ya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakupelekea wewe kama mkulima kupata mavuno ambayo yapo katika standard au pengine yapo chini ya ubora ambao ulikuwa umetarajia. Na moja kwa moja mambo hayo ni mengi, lakini leo ningependa twende moja kwa moja tukajifunze juu ya mbegu, kwamba inaweza ikakuzuia vipi wewe kama mkulima kufikia malengo yako ambayo ulikuwa umetarajia. Wewe kama mkulima, kuna baadhi ya mambo pengine umefanya kwa kujua au kutokujua ambayo yamekupelekea umepanda mbegu zako shambani, zinaota chache, zingine haziote, au pengine zimeota lakini hazina afya ambayo inaridhisha kwa ujumla. Kwa hiyo leo hii ningependa twende tukafahamishane juu ya mambo hayo. Karibu. Twende tujifunze. Zifuatazo ndo zile sababu ambazo zinaweza zikapelekea mbegu yako yote katika kiwango ambacho hakiridhishi. Twende kwa sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni maandalizi ambayo sio mazuri ya mbegu husika ambayo umeenda kupanda shambani kwako. Kwenye maandalizi ya mbegu tunaangalia kwenye mchakato mzima, kwenye uzalishaji wa ile mbegu, jinsi inavyoandaliwa mpaka inakuja kufanyeje kuwa available kwa mkulima aende akapande shambani. Hapo kuna mambo ya kuangalia. Kwanza ni muda ambao ile mbegu yako imekaa shambani. Tunasema kwamba jinsi mbegu inavyokaa shambani kwa muda mrefu, umeipanda shambani kwa muda mrefu, imekaa pale kwa muda mrefu mpaka imefikia ile full maturity ikiwa shambani, tunasema kwamba hiyo ndiyo mbegu bora, kwa sababu pale inakuwa imeshajikusanyia chakula chake cha kutosha ambacho kitakuja kuisaidia hiyo mbegu kufanyeje wakati wa uotaji. Kwa hiyo anayeandaa mbegu akiwa amevuna kabla muda haujafika, ina maana carbohydrate ambayo ni starch iliyokuwa accumulated kwenye ile mbegu yako inakuwa ipo chini ya kiwango. Hivyo basi utakavyoenda kuipanda ile mbegu, kuna possibility kubwa ya kuota, lakini isifanye vizuri, isiwe na viga ambayo inaridhisha, au isiote kabisa kama utakuwa umepanda katika utaratibu ambao sio wenyewe shambani kwako. Lakini ndugu zangu wakulima, mimi kwa kushauri, ningependa kushauri kwamba kuliko kutumia mbegu ambazo umezalisha mwenyewe shambani kwako, tunasema mimi ndugu zangu wadau wa kilimo, ningependa kushauri kwamba kuliko kutumia mbegu ambayo umezalisha mwenyewe kwa kienyeji shambani kwako, ni bora ukatumia mbegu ambazo zipo certified, zimezalishwa na makampuni ya mbegu ambayo yanafahamika kiutaratibu. Hiyo itakusaidia katika kuepuka hilo swala, kwa sababu ukitumia mbegu hizi ambazo zimekuwa improved, hivyo vitu vyote vimefanyiwa kazi, germination percentage, productivity zote zimekuwa improved. Kwa hiyo ningependa kushauri kwamba kutatua changamoto hiyo ni bora tutumie mbegu ambazo zimeboreshwa. Sababu ya pili, tunaenda kuangalia namna ya upandaji, upandaji ambao haupo katika ubora ambao unatakiwa. Katika upandaji tunaenda kuangalia baadhi ya mambo ya msingi ambayo inabidi tukaangalie kwenye namna ya upandaji. Moja, shimo, kina cha shimo ambapo unaenda kuweka mbegu yako. Kitaalamu tuna recommended depth ambayo inatumika kwa kila zao. Kwa mfano, tunaenda kuangalia kwenye cereal crops, mazao ya nafaka ni 2.5 cm mpaka 5 cm. Hiyo ndo recommended depth.
Lakini unaporudi kwenye legumes haitofautiani sana na cereal, zote zinaweza zikawa ni sawa, zinaenda the same, ni sawa. Lakini mwisho wa siku unaporudi kwenye vegetable, mazao ya mboga mboga, cabbage, Chinese, nyanya, zote hizo kidogo inapungua kulingana na size ya mbegu. Zote hizo ni sababu ambazo zinaweza kupelekea wewe kufanya maamuzi ya nini, depth ya shimo lako katika kupanda. Twende tuangalie madhara ambayo yanaweza yakatokea kama endapo umedeviate kwenye hiyo recommended depth. Mfano, wewe umeambiwa ishie kwenye 5 cm, lakini ukaenda mpaka kwenye 10 cm. Hiyo hapo inaweza ikapelekea mbegu isiote. Kama unaweza kukumbuka hapo nyuma nilisema kwamba maandalizi ya mbegu yanaweza yakadetermine mbegu yako kuota au isiote. Hivyo basi jaribu kufikiria kwamba umeandaa mbegu yako katika mazingira ambayo sio sahihi, na mwisho wa siku haina chakula cha kutosha, ukaja ukaweka kwenye shimo ambalo lina sentimita 10, lakini mwisho wa siku ile mbegu inakuwa ni dormant, lakini unavyo place kwenye mazingira ambayo ni conducive kwa yenyewe kufanya kuota au tunasema germination, itaota kwa kutumia chakula chake ambayo imejihifadhia yenyewe. Lakini mwisho wa siku kile chakula kitatumika jinsi inavyoota, kinatumika hivyo hivyo, kinatumika. Mwisho wa siku sasa inaweza ikawa inapanda, lakini mwisho wa siku chakula kikaisha wakati haijachomoza hewani kutanua majani yake ili iweze kufanya photosynthesis, usanisi wa chakula chake wenyewe kwa kupitia mwanga wa jua. Mwisho wa siku inakufa ile mbegu, itafia ndani. Lakini kitu kingine, wewe umepanda mbegu zako juu juu ya mbili, ile 2.5 ambayo tumesema ndio recommended kwa cereal na legumes, umepanda juu ya 2.5. Kuna wakulima wengine wanai kupanda kabla msimu wa mvua bado haujafika effective. Sasa ile ina madhara yake, kwa sababu unakuta wewe umepanda juu juu, lakini mwisho wa siku mvua imenyesha ya rasharasha, ile mbegu kwa sababu imeshapata conducive environment for it to germinate, moisture content, oxygen ipo pale, lakini na temperature itagerminate, itapanda juu, na mwisho wa siku itapanda, itatanua majani kama kawaida, yale majani ya mwanzo, itaanza kufanya photosynthesis, lakini ile mbegu bado ni changa. Pigia mahesabu, mvua imenyesha rasharasha leo, alafu ikaenda wiki mbili, imekata wiki mbili, ile mbegu bado ni changa, haiwezi kustahimili mazingira, hususan kwenye swala zima la moisture content, kiwango cha maji ambacho kipo kwenye udongo. Mwisho wa siku ile mbegu inaenda kufa, itakuwa wiki, au mvua itakuja itaikuta, lakini imeshakuwa weak. Ndo tunasema kwamba umepanda lakini mbegu haina afya nzuri. Ndo kama hivyo, mvua imekuja lakini tayari ile mbegu imeshakuwa stressed, inaenda kuaffect productivity mbele ya safari. Enda kuangalia kipengele cha tatu katika zile sababu zetu. Sababu ya tatu tunasema ni wanyama, pest. Tunarudi nyuma hapo, tulisema kwamba ukipanda katika ile depth ambayo sio sahihi, unapopanda juu pia una expose mbegu yako dhidi ya wanyama ambao ni waharibifu kama panya, ndege na wengineo. Kwa hiyo ile mbegu unavyoiweka juu juu, una expose zaidi kwenye mazingira ya kufikiwa na hao pesti, na mwisho wa siku italiwa. Lakini wengine ni insect pest ambao wapo ndani ya udongo. Ukipanda mbegu ambayo hujatibu, zile ambazo tunapanda kienyeji, inaweza ikawa ni sababu. Kuna insect pest ambao wapo ndani ya udongo, mwisho wa siku aenda kutoboa ile mbegu. Ndio maana tunashauri ni bora ukatumia mbegu ambayo imekuwa certified na makampuni ambayo yanatambulika kisheria, kwa sababu zile pale zinakuwa zimetibiwa. Okay? Kiasi kwamba unaweza zile kama ipo kwenye standard ambayo inaweka, unaweza ukapanda hata depth ile ya zaidi ya 5, unaweza ukaenda mpaka 7, 8 kwa ajili ya kuhimili hizi mvua ambazo tumesema ni nyepesi, kwa sababu zenyewe zinakuwa kwanza zimetibiwa, zinaweza kukaa muda mrefu chini ya udongo kusubiria mazingira yawe conducive kwa ajili ya kwenda. Kwa hiyo Hiyo nayo ni sababu nyingine kwamba insect pest ambao wapo ndani ya udongo, lakini pia wengine ambao wana survive juu kawaida, wanyama, ndege na wengine wadudu ambao wanakula mbegu, una expose ile mbegu katika mazingira ya kufikiwa kwa urahisi na hao wanyama. Jambo lingine, tunaweza tukazungumzia masuala ya udongo kwa ujumla. Tuna aina tofauti tofauti za udongo. Tuna sandy soil, tuna silt, tuna clay soil. Lakini moja kwa moja tunavyoingia kwenye hii clay soil ni udongo mfinyanzi, udongo ambao unashikamana. Hivyo basi, kama shamba lako lipo kwenye udongo ambao ni clay yenyewe, ile clay yenyewe, probability ya mbegu yako kuota au ikaota lakini isifanye vizuri pia inakuwa ni kubwa, kwa sababu utapanda mbegu, utamwagilizia au mvua itakuja itanyesha, lakini mwisho wa siku ile mvua inavyonyesha pale afu ikakata, jua likapiga, ule udongo unakuwa cemented, unakuwa kama vile umekuwa cemented fulani hivi kwamba unashikana kiasi kwamba ile mbegu yako inavyoota, ile mbegu inakuwa very delicate, inakuwa ni laini. Inavyoota ile mbegu inashindwa kufanyeje? Kupush, kukabiliana na ule udongo, ipasue itoke juu. Hivyo basi nyingine inaweza ikakabiliana na hiyo hali ikajitahidi hivyo hivyo ikatoka, lakini mwisho wa siku tayari inakuwa imeshakuwa stress, yani kwamba haiwezi ikafanya vizuri kama mtu ambaye amepanda kwenye udongo ambao tunasema ni nini? Tunasema ni loamy soil, tunasema ndo udongo ambao kidogo unafanyaje? Una combine sifa zote za clay, silt, sand, ambao ndo udongo mzuri ambao unaweza ukafanyaje? Ukafaa katika kilimo. Hivyo basi hiyo ni sababu nyingine. Inabidi tuangalie tunavyoenda kupanda mbegu zetu, pia tunavyoamua kufanya kilimo, uzalishaji wa kilimo, pia tuangalie kwenye swala zima la udongo. Lakini ndugu yangu mkulima au mdau wa kilimo ambaye unaniangalia, nipende tu kuambia kwamba kwenye kilimo tunajifunza kila siku, kila kunapoitwa leo tunajifunza, kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, mambo mbalimbali yanabadilika, teknolojia zinabadilika, lakini pia unakuja kwenye mabadiliko ya tabia nchi zinabadilika. Kwa hiyo tunakuwa updated kila siku. Mimi hapa nikitoka nikienda kwa mkulima naenda kujifunza mambo mengi ambayo pengine mimi huko shuleni sijajifunza, naenda kuyapata kule na mimi nampatia. So sisi tuna share idea kwa njia mbalimbali every day, kila kunapoitwa leo sisi tuna change kulingana na field zetu zinavyodai.
Chuo Kikuu cha Kilimo SUA kimekuwa ni chuo mahiri sana katika nchi ya Tanzania kwa kuzalisha wataalamu ambao wamebobea katika masuala mbalimbali ya kilimo na hivyo kusaidia kuinua uchumi wa taifa kwa namna moja ama nyingine kwa kutumia kilimo. So mtazamaji ama mdau wote wa kilimo, umekuwa ukiwiwa ama kushawishika ni kwa namna gani unaweza ukapata walau sehemu ya vijana hawa ambao wapo wanapikwa hapa SUA kushare ama kukupa experience walionayo ama kukupa elimu ambayo ungehitaji kwenye masuala yoyote yale ya kilimo. So Maco TV imekuja na series ya vijana ambao wapo hapa wamebobea katika masuala tofauti tofauti ya kilimo, tukianzia kwenye upande wa farm preparation, upande wa seed, upande wa wanyama, upande wa irrigation ama umwagiliaji kwa ujumla. Tukija kwenye upande wa post harvest and processing, yani kuchakata mazao na kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo. So stick around, endelee kupata elimu, endelee kupata uzoefu, na pia yeyote ambaye ungependa azungumze ama akupe elimu yoyote kwenye upande wa kilimo, au wewe ungependa umpate yupo. Hapa Sokoine University of Agriculture kuna kila aina ya wadau, kuna kila aina ya wataalamu ambao wanaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. So ili usipitwe na video kama hizi mtazamaji, please subscribe. Pia kama umependa video hizi ambazo zinaenda kuwa released na Maco TV, like, share ili watu wote tujifunze kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Maco TV, karibu.